Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ni siku ya 28 ya mfungo wetu wa siku 40. Tunamshukuru Mungu sana, na tunaenda kuwa na prayer point siku ya leo inayotoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 16 ule mstari wa 19. Maandiko yanaeleza kwamba hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni, na huyo atakaye nidhamini yuko juu. Ayubu anaeleza kwa habari ya shahidi, shahidi yani yule anayemsemea, shahidi ambaye anamtetea. Mara nyingi shahidi wa jambo fulani anasimama kukushuhudia wewe ni nani, unaendaje, ukoje. Shahidi wake Ayubu yuko juu, anatazama mbingu, anamwona Bwana, anamwona Mungu, halafu anaona yeye ndiye anayemshuhudia, yeye ndiye anayempa kumweleza Ayubu ni nani. Ushuhuda unatoka kwa Bwana juu ya Ayubu. Lakini akamuona Mungu katika ulimwengu wa roho alipotazama juu, akaona ya kwamba yeye ndio mdhamini anayedhamini mambo yote. Dhamana ya Ayubu ilikuwa iko chini ya Mungu aliye juu. Yeye ndo aliyedhamini kila kitu. Nataka niseme kitu kimoja. Tunaenda kumwomba Mungu kwamba mwaka huu tumuone yeye awe shahidi wa maisha yetu na awe mdhamini wa hatua zetu mwaka huu. Mungu awe shahidi wa maisha yetu, awe mdhamini wa kila hatua, yeye akadhamini. Tunaona watu wengi wanadhamini mashindano. Nini maana yake? Wanasimama, wanaachilia dhamana kwamba wao wanatoa kitu fulani kwa ajili ya mtu fulani. Jambo lolote linaloendelea, yule mdhamini ndio anayehusika. Na tunaona hata watu wanavyoenda mahali popote kusema hivi, huyu ndo anayechukua dhamana yangu. Nini maana yake? Kwamba lolote wamwangalie yeye. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana atakuomba udhamini kutoka kwake. Ayubu alimuona Mungu kama mdhamini wake, alimuona Mungu kama shahidi mwaminifu wa maisha yake. Na sisi tunaenda mbele za Bwana kumwambia mwaka 2024 tunataka Mungu ukawe shahidi wa maisha yetu, ukadhamini hatua zetu zote, maisha yetu yote. Tunaona Mungu alijidhihirisha kama mdhamini wa Israel, alijidhihirisha kama shahidi wa Israel, akawa provider, akaachilia mambo ambayo walikuwa wanayahitaji. Na ndio maana ukuta kuna nyakati yule mdhamini wa Israel alipojifunua kwa kuachilia amani, akajiita jina lake Jehova Shalom. Baadaye alipoachilia ushindi katikati yao, akainua bendera ya ushindi, akajiita yeye ni Jehova Nisi. Tunaona kuna nyakati alipoachilia uponyaji, kwa sababu ndio dhamana ya, ndio mdhamini wa Israel. Alipoachilia uponyaji akajiinua katikati yao kama Jehova Rafa. Tunaona kuna nyakati alijiinua kama Bwana wa majeshi katika vita iliyokuwa ikiendelea kwa Israel. Tunaona nyakati nyingine alijiinua kama Jehova Mungu mwenye nguvu sana. Kwa tunaona kuna nyakati ambazo hatuhitaji kabisa kuona akili zetu. Tunataka mdhamini wetu aongee, tunataka shahidi wetu atushuhudie, tunataka kwenda katika uwepo wake. Tunamwambia Mungu, wewe tu jifunue, jifunue. Unapoona uharibifu katika afya, moja kwa moja we mdhamini wetu jifunue kwa upako wa Jehova Rafa, utuponye. Unapoona ndani yetu hatuna amani, kuna jambo nataka kutukatisha amani, jifunue Mungu moja kwa moja kama mdhamini wetu, kama Jehova Shalom, ingiza amani. Vita ijapokuja, Jehova amka mwenyewe kama Jehova, amka mwenyewe kama Jehova Nisi, bendera ya ushindi wetu. Amka Mungu liye hai, ukaachilie vitu ambavyo havipo kwetu, supply all our needs, kama vile ambavyo uliachilia upako wako kwa watu wako, wakakuangalia wewe, wakainuliwa, hawakuaibika wala aibu haikukaa kwao, kwa sababu we Mungu ulikuwa ni mdhamini wao. Na ndivyo ambavyo tunataka Bwana awe mdhamini wetu. Mimi nataka Mungu awe mdhamini wangu. Najua yapo mambo mengi ambayo ninavyomtazama mdhamini wangu ninaona uhakika wa yale mambo.
Unajua mdhamini ndio anayeleta uhakika kwamba hii kitu shindano limedhaminiwa na nani? Nani amelidhamini hili? Uhakika wa shindano yategemea na mdhamini wake. Na sisi tunajua Mungu wetu alivyo mkuu. Mimi namwangalia alivyo mkuu, halafu eti yeye ndio awe mdhamini wa maisha yangu, awe mdhamini wa huduma yangu, awe mdhamini wa watoto wangu, awe mdhamini wa familia yangu, awe mdhamini wa nyumba yangu, malango yangu. Yeye ndio awe dhamana, aongee yeye badala ya mimi. Mahali popote anishuhudie yeye Bwana badala ya mimi. Hii kitu sio ndogo, hii kitu sio kidogo kabisa. Inaweza ikawa ndogo kwa mtu ambaye yuko mwilini, lakini aliye rohoni, hii kitu sio kidogo. Hii kitu inazuia uharibifu wote unaotaka kuja kwa mtu, kwa sababu yule mdhamini ndio atakayesimama na kusimamia kila kitu kiende sawa. Ayubu aliangalia akasema, hapana, kuna vitu viwili navijua. Ninajua ya kwamba shahidi wangu yuko mbinguni. Halafu akasema, na huyo mdhamini atakayedhamini maisha yangu yuko juu. Wale wote waliokuwa wakimbeza, wakimwambia yote yasiyopasa, yeye hakuwaona wao, alimuona mdhamini. Najua kuna mtu mmoja ambaye roho yake inasukumwa kwamba hii ibada, mdhamini wangu awe ni Bwana, shahidi wangu awe ni Yehova, ye mwenyewe awe ni shahidi wangu, anisemee. Nataka tuende mbele za Bwana, tumkaribishe Bwana awe shahidi wetu mwaka huu. Nataka tumkaribishe Bwana awe mdhamini wetu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya. Tunakushukuru kwa ajili ya kila ambacho Roho Bwana umetuongoza kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya mfungo wa leo. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya aliyefunga. Pia nakushukuru kwa ajili ya wale watu ambao hawajafunga lakini wanaenda sawasawa na kufuatilia kila kitu kinachoendelea. Baba, ninaomba nao usiwasahau. Mungu uliye hai, wakumbuke. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba we Mungu ndio ukawe shahidi wa maisha yetu katika kila kona, kwenye kona ya ufahamu, kwenye kona ya amani, kwenye kona ya afya, kwenye kona ya uchumi, kwenye kila kona. We Mungu ukawe ni shahidi mwaminifu kwetu. We Mungu ukawe ni mdhamini wa maisha yetu. Ninakushukuru kwa maana we ndio shahidi wa karibu ndani ya maisha yetu. Ayubu alikuona katika mapito aliyoyapitia, akakuona wewe kama shahidi mwaminifu, akakuona wewe kama mdhamini wa maisha yake, akateremka katika ushindi usio wa kawaida, akatembea katika neema isiyo ya kawaida, akatembea katika urejesho usio wa kawaida, akatiwa nguvu kwa namna ambayo haikuwahi kutokea. Baba, nakushukuru kwa maana mwaka huu ni mwaka ambao watoto wako wanaenda kukuona wewe kwa viwango ambavyo hawakuwahi kukuviona hapo kwanza, kwa sababu utasimama kama shahidi mwaminifu, utasimama kama mdhamini wetu. Na kukaribisha Roho Bwana. Mimi na watu wangu tunakukaribisha Jehova. Mimi na watoto wangu hao ulionipa ninakukaribisha Yahwe, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Ninakukaribisha mfalme wa amani, ukafanyike kuwa mshahidi mwema, ukafanyike kuwa mdhamini mwema. Baba, asante kwa maana huu mwaka sio wa kawaida, ni mwaka wa kishindo cha kuinuliwa, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kicheko. Tutatoka tukirukaruka kama ndama wa mazizini, tutatoka kwa furaha. Mbele yetu milima na vilima vitatoa nyimbo, miti ya kondeni itapiga makofi, kwa kuwa wewe Bwana unasimama kama shahidi mwaminifu, unasimama kama mdhamini wa maisha yetu. Tunakushukuru kwa ile neema unayoiachilia kwetu. Tunasema asante Bwana. Yote yaliyoshindikana ni kwa sababu hatukukaribisha wewe kama mdhamini wetu, hatukukaribisha kama shahidi wetu. Tunajua Bwana ni wakati wa kufanikiwa katika mambo yote, maana wewe ndio unayetutia nguvu. Tunakushukuru kwa maana umesimama mbele yetu, tunakukaribisha mbele yetu kama shahidi na kama mdhamini wa maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, ukawadhamini watoto wetu, ukawe shahidi wa watoto wetu wanapokuwa mashuleni, ukawadhamini watoto wetu wanapokuwa makazini, ukawe shahidi wao. Ninaomba neema hii isipungue, ninaomba rehema hizi isipungue. Dhamini wenza wetu, ukawe mashahidi wao, kama unavyoenda pamoja nasi, nenda na familia zetu, nenda na watoto wetu, nenda na ndugu zetu tuliozaliwa tumbo moja nao, nenda na jamaa zetu wa nyumba zetu. Tembea e Bwana kwa mafuta mabichi, ukawe shahidi mwema na ukawe mdhamini katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Tunakataa mipango ya giza, Tunakataa hila za adui. Je, shetani ajapotaka kuongea lolote, wewe utatudhamini. Shetani ajapotaka kuleta lolote, wewe utakuwa shahidi mwema. Hatutaangamia, hatutatembea katika bonde la uvuli wa mauti, kwa maana wewe Mungu uko pamoja nasi. Asante maana kwa kuwa wewe ni mdhamini mwema na shahidi mwema, basi utaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, katika jina la Yesu Kristo. Huu ni mwaka wa neema sana, ni mwaka wa kuinuliwa sana, ni mwaka wa ushirika ambapo Bwana unaenda kukaa katikati yetu kama ulivyomwita mwanao Emmanuel, yani Mungu pamoja na watu wako, Mungu pamoja nasi, ndivyo utakavyoenda kuwa pamoja nasi kama shahidi mwaminifu na kama mdhamini wetu, katika jina la Yesu. Ukawe mdhamini wa uchumi wetu, ukawe mdhamini wa afya zetu, ukawe mdhamini wa familia zetu, ukawe mdhamini wa ndoa zetu, uwe mdhamini wa uchumba wetu Jehova, uwe mdhamini kwenye biashara zetu, kila kona ya maisha yetu, wewe ukatudhamini, wewe ukawe shahidi, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya mfungo huu, e Bwana, na ile nguvu yako inayotembea isitupungukie Jehova. Ninaomba neema yako izidi sana. Roho Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya partners wote wa huduma hii, e Mungu liye hai, ukawasimamia na kuwapigania yale mambo makubwa ambayo ndani yao wameyapanga kwa ajili ya kuachilia kwenye huduma hii. Mungu liye hai, ninaomba ukaachilie nguvu katika maisha yao, ukawadhamini, ukawe shahidi mwema. Mungu liye hai, ile tu kwamba ni partner, ninaomba neema yako isipungue katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kulinua jina lako, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema sana, na hiyo sadaka utakayoishika iwe ni sadaka ya kumkaribisha Bwana, awe shahidi mwaminifu kwako, lakini awe mdhamini wa maisha yako. Hiyo sadaka utakayoishika iwe ni sadaka bora ambayo itaenda kukupatanisha na Mungu, kama vile ambavyo Habili alibeba sadaka iliyoenda kumpatanisha na Mungu. Usije ukaishika sadaka ambayo inakuwa kama ya Kaini, inaenda kukugombanisha na Mungu. Lakini usije ukasema sina kizuri cha kumpa Bwana, kwa sababu Mungu anaangalia ulicho nacho na unatoa nini. Kwa hiyo ndio ubora wa sadaka yako. Basi nakukaribisha katika kumtolea Bwana sadaka njema ambayo utaenda kuiachilia ile sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki. Lakini pia nina matangazo mawili. Tangazo la kwanza, ninaomba yoyote anayetokea Mwanza, ninaomba aje inbox aniandikie tu ninatokea Mwanza, halafu nitakuwa na ujumbe naye. Yoyote anayetokea Mwanza aje inbox, nitakuwa na ujumbe naye. Lakini tangazo la pili, yoyote anayetoa fungu la 10 kwenye madhabahu hii, yani fungu la 10 unalitoa kupitia madhabahu hii kunifikia, unaliachilia fungu la 10 kwenye madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, basi naomba uandike pale kwamba mimi jina langu fulani, andika majina yako yote matatu, halafu seme ninatoa sadaka yangu ya fungu la 10 kwenye madhabahu hii, na maombi fulani yanaendelea. Kwa hiyo ninaomba hiyo usiikawize, iandike kwa haraka. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.